Jinsi ya kuondoa changamoto ya asidi, yaani asidi yako kupanda kutoka tumboni kuja hadi kwenye umio au kwenye koo ndani ya siku 21. Fanya vitu hivi vitano. Jambo la kwanza, hakikisha haulali muda huo huo tu unapomaliza kula chakula, angalau ukae masaa 2 mpaka 3 ndipo uende kulala. Jambo la pili, hakikisha unakula vyakula ambavyo havichochei changamoto ya asidi, yaani unakula vyakula ambavyo vina lower alkaline. Hivi vitakusaidia sana kuweza kushusha asidi yako na kusaidia tumbo lako kuwa na presha ya kawaida kabisa. Lakini jambo la tatu, epuka matumizi ya sigara pamoja na shisha. Hiyo itakusaidia sana kuweza kuboresha afya yako na kurudisha katika hali ya kawaida. Lakini kitu kingine cha nne, epuka matumizi yasiyo ya lazima ya kutumia dawa kwa muda mrefu, hasa hizi antibiotics ama antipain. Unatumia dawa bila kupata ushauri ama mwongozo kutoka kwa mtaalamu wa afya. Na jambo lingine la mwisho, unatumia mpangilio sahihi wa vyakula, yaani una daktari ama mtaalamu wa lishe ambaye anakuongoza wewe kutumia vyakula, anakupa ratiba ya siku nzima, asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Endapo kama ukiona una miss au umefanya vitu hivyo lakini bado changamoto yako iko pale pale, tupigie simu moja kwa moja ili tuweze kukupa mwongozo na programu nyingine ambayo itakusaidia wewe kuweza kuondoa hiyo changamoto hata unapokuwa nyumbani. Share hii video, ulike na ucomment, na wengine wengi waendelee kunufaika zaidi.